Haleluya. Ghafla nilivyotangaza nikasema Bwana ameniambia nikanyage viwanja vya relini kwa mara ya kwanza kabisa, kwamba nikanyage kwenye viwanja vya relini. Ghafla mtu wa Mungu nabii, ni wiki iliyopita, akaniambia nakuja. Wakati ameniambia nakuja nilishangaa sana. Ananiambia niko njiani nakuja Arusha. Huwezi kuamini.
Oh yes.
Yale alikuwa ni maombi yangu, nilikuwa namwambia Mungu, hivi inawezekanaje? Mimi ni mtu mdogo sana, sina jina lolote, mimi ni mtu mdogo sana, inawezekanaje kukanyaga kwenye viwanja hivi vya mikutano ya kimataifa?
Oh yes.
Lakini Mungu alivyonihakikishia akaniambia, sasa kupitia huyu ambaye umemwona baba yako amekanyaga,
Oh yes. Yes.
ndiyo ishara na mimi kwamba katika siku tatu hizi nitakanyaga kwenye viwanja hivi. Kwa hiyo hizi siku tatu Mungu atakanyaga hapa. Mungu amekanyaga hapa. Sikiliza. Na ukiona jambo lolote ambalo lina vita kubwa, maana yake ni jambo la thamani sana. Ndani yake limebeba siri kubwa sana. Lakini siku hizi tatu, kama Mungu alivyoniambia, kanyaga na mimi nitakanyaga. Kuanzia leo Mungu amekanyaga kwenye viwanja hivi. Na kwa sababu Mungu amekanyaga kwenye viwanja hivi, maisha yako lazima ya change, yabadilike, yabadilike, yabadilike.